Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane, ayo, usiku wa manane.
Sam kibomusic.
Wewe nani?
Ejo.
Wewe nani?
Hivi usiku wa jana nilikuwa naota ama kweli? Lakini mbona nilitoka nje? Hii sio ndoto. Hii ni kweli. Na kile kiumbe kilichofanana na mimi. Lakini yule ni mimi. Na kwenye maisha yangu kimekuja kufanya nini? Na kama kingekuwa na madhara, basi kingenizuru muda ule ule. Hili jambo ni zito. Kuna bidi nikae na wazee. Ya kweli inabidi nikae na wazee. Sio kawaida. Acha nifanye hivi.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane, ayo, usiku wa manane, oh, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane.
Kama kaa.
Kama kaa.
Fresh.
Fresh.
Ah, wapi tena ndugu yangu?
Ah, kuna mtu namwahi hapa kijiweni hivi.
Aha.
Kwa sababu ananiambia tu anatoka bora ni mwai sasa hivi.
Ah, haina noma. Sasa huu mguu bwana ulikuwa wako ndugu yangu.
Ah, mguu wangu mguu wako kwako.
Basi.
Tatizo lako na mbwembwe nyingi.
Acha maneno ya Waswahili haya.
Niambie mwanangu.
Ah, hivyo sasa bwana mimi nilikuwa na shida.
Yeah. Okay.
Yaani si unajua ile kipindi nakwambia nataka kulipa kodi.
Mm.
Sasa mama mwenye nyumba sikumlipa mitatu. Nikaa nimemlipa miwili.
Yeah.
Sasa kodi imekata ndugu yangu hapa.
Mm.
Sasa mama mwenye nyumba kila siku asubuhi niko naye. Kila siku asubuhi niko naye.
Mm.
Sasa ujio wangu hapa nilikuwa naomba msaidie kama 50,000 tu. Yaani 50,000 tu ili nikampoze pale mambo mengine yaende.
Hivi mwanangu wewe una utu wa kibinadamu kabisa kweli?
Sasa ndio maana nimekuja kwako ndugu yangu, sema utu upi?
Ah. Yaani nimekuuliza kwa sababu yaani ile hela yangu ya kwanza hujanipa. Tena unataka uongeze deni. Yaani ulivyokuwa yaani hata una mshipa wa aibu, unakuja tena unaniambia nikukopeshe 50,000.
Sasa Mkibo.
Sawa, hata kama wanakudai mwenye nyumba, yaani huwezi kwenda kukopa tena 50,000 kwa mtu ambaye anakudai, alafu ya kwanza hujalipa.
Yaani sasa Mkibo ambacho wewe hujaelewa hapo ni kipi ndugu yangu? Ndugu yangu, unajua wewe ndio uliyebaki ni ndugu yangu hapa mjini. Sasa nikaona ni vyema bora nije nikuazime wewe ambaye nimekuweka kama ndugu. Si nitaenda kwa nani mwingine atanisaidia? Nilimbikize tu kidogo lakini mwezi mmoja na kupatia hela yako yote ndugu yangu. Mimi nizibe gepo pale. Oh, mjini pazuri ndugu yangu.
Mjini pazuri eh?
Ndio ndugu yangu.
Pazuri, si ndio? Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Unajua kitu kimoja? Ndugu siku zote ndio kazi yako wewe. Yaani kazi yako ndio ndugu yako. Kitu ambacho mimi nataka nikwambie. Alafu ndugu yangu, yaani unakela. Yaani ndio maana ninapokuambia una mshipa wa aibu, unakela sana. Kwa sababu gani? Wewe ile yani hela ambayo ya kwanza tu, hela ndogo tu imeshindwa, yani imeshindwa kukuletea uaminifu kwangu. Unaona? Sasa hizi unakuja tena nikukopesha 50,000. Sasa hela ndogo kama ile kama umeshindwa kunilipa, hii 50,000 wewe utanilipa wewe? Yaani ni sawa tu kwamba nachukua hela nampa demu wangu. Sijui umenielewa? Kwa sababu huwezi hiyo hela kama ulikuwa na nia na mimi, na nia na hiyo hela ungelipa, alafu ungelipa unafikiri mimi nisingeshindwa kukopesha hii hela? Si ningekukopesha tu rafiki yangu. Ila kitu kimoja ndugu yangu, fanya kazi. Unataka kuishi mjini kweli, fanya kazi. Yaani wewe kama unataka kuishi hapa mjini kusurvive, fanya kazi. Na rafiki yako siku zote, rafiki yako wa kwanza kwenye maisha yako ni kazi. Ila ukasema kwamba unanitegemea mimi, mimi mwenyewe nategemea na watu kibao. Nategemea na wadogo zangu hapo kijijini huko akina Mesha akina nani, nategemea kule. Tena wasumbufu kinoma. Unaona? Sasa wewe ukisema nianze kuazima 50,000, sijui kesho hela yangu ya kwanza hujanipa.
Kana mwanangu, mimi sikufichi mwanangu. Mimi yani ukinipa huu mwezi yani kisha mpoza tu ule maza. Maki kila siku asubuhi anagonga. Hivi hata leo sijalala geto. Sherehe. Nimelala kwa mwana kule down. Na wewe ndugu yangu ndio unani kuamua kwenye matuta. Nikaona si vema niende kwa mtu mwingine kukopa, bora nije kwako. Wewe ndio nikopeshe ndugu yangu. Umeona?
Ah, mimi ndio benki yani.
Ili ndugu yangu. Sasa yani unikopeshe, yani ukinibless tu hiyo mwanangu.
Benki.
Yani mimi najua kabisa hapa nitapiga kazi, mimi nakurudishia hela yako ndugu yangu.
Sasa wewe fikiria kitu kimoja. Kama sasa nakukopesha 50,000, hiyo 50,000 itarudi kama ile ndogo haijarudi.
Lazima irudi ndugu yangu kwa sababu hapo lazima nitakuwa na uchungu nipambane nikichanganya na ile. Mwezi mmoja tu nakurudishia ndugu yangu, nipambane tu nakurudishia wala usijali ndugu yangu.
Ina miezi mingapi ile?
Ah, hapo kwenye miezi hapo nimesahau ndugu yangu.
Usiona mpaka unasahau. Mwanangu, mjini kweli pazuri. Ila nakwambia kitu kimoja.
Mjini pazuri.
Pambana, fanya kazi. Yaani mjini rafiki yako wa kwanza ni kazi yako wewe. Sio tu kufikiria kwamba mimi ndo rafiki yako nitakomoa matatizo yako wewe. Yote nitakusaidia. Yaani maana tu kama namsaidia demu wangu, anatoa hela yangu mfukoni na kusaidia wewe. Yaani nimsaidie demu wangu, nimsaidie demu wangu wa pili.
Hapana ndugu yako nanitusi mwanangu. Mimi nitapambana, mimi nitakurudishia hela ndugu yangu. Kwa sababu hapa leo hata hivyo sijalala geto. Leo nimelala kwa mwanangu mmoja hivi yupo nani Baruti. Kwa asubuhi tu ndo nikawa na wahi hapa nipo akili kancheza. Kibo mtu wa kwanza. Ndio nimekuja hapo. Nisaidie tu mwezi mmoja mimi mwanangu mimi nakurudishia.
Mtu wa kwanza kwa sababu si mtu wa kwanza kwa sababu una nani, una uchungu na hela yake. Sikiliza mwanangu. Mimi siongee sana. Hatu act hapa rafiki yangu. Kusema labda kama Bongo Movie tuna act hapa ndo nitakupa hela. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza hapo mnacheleweshia tu na wai hapa na mwai mshikaji. Mimi hela sikupi. Hata kama ningekuwa nayo ndani nisingeweza kukupa. Yaani hata kama ninayo siwezi kukupa wewe mwanangu. Ile hela kwanza hujanirudishia na nikopaje 50,000 babu? Yaani wewe unabidi kwanza mwenyewe ujifikirie mwanangu jamaa ananidai. Hivi kweli atakubali kukopa? Yaani mwanangu wewe umekuwa kama mtu wa ajabu rafiki yangu. 50,000 tunakuja kukopa kali hela ndogo tu nakudai hujanilipa. Yaani ile ungelipa hela ya kwanza mimi ningejenga uaminifu wewe, kumbe huyu mwamba, huyu ni mwana. Lakini wewe sio mwana.
Ah, mwanangu. Wewe nisaidie tu kama ipo, wewe nisaidie hata nusu yake tu ndugu yangu. Nikapoze kule ndugu yangu, nipooze machungu, nipooze yule anielewe ndugu yangu.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi naona hapa kama mwanangu tunaimba taarabu. Alafu mwenyewe nataka nimwamshikaji hapa saa hizi.
Fanya michongo mingine. Mwanangu wewe nenda tu, siwezi kukusaidia wala.
Oh, Sam Kibo unaondoka ndugu yangu.
Ah, mwanangu siwezi kukusaidia babu.
Unaniacha kwako ndugu yangu.
Eh, babu baki huko.
Huyu binadamu kazi ndugu yangu. Shati ya loki ndugu yangu.
Ayo, usiku wa manane. Oh, usiku wa manane. Usiku wa manane.
Najua una hamu sana ya kunifahamu. Tena aswa natamani nijue. Asante. Mimi naitwa Boka. Ni ndugu yako kabisa wa uzao wa kwanza wa mzee Kiboko. Uzao wa kwanza? Ah, mbona mimi babangu aliniambia mimi ndo first born wake. Asingeweza kukwambia. Watu wa zamani wana siri kubwa sana. Ah, lakini Boka, we ni mtu wa ajabu sana. Unataka nini kwenye maisha yangu? Swali zuri sana Sam Kibo. Na mimi natamani nipate haki yangu, haki yangu.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane. Ayo, usiku wa manane.